Niko mbele zako, nimepiga magoti, nilipodharauliwa na wanadamu, moyo wangu ulijaa ghadhabu, moyo wangu ulijaa hasira. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Niko mbele zako, nimepiga magoti, nilipodharauliwa na wanadamu, moyo wangu ulijaa ghadhabu, moyo wangu ulijaa hasira. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Nimeimba wimbo huu kukuomba rehema. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Nimeimba wimbo huu kukuomba rehema. Uliponipitisha kwenye magumu, moyo wangu ulisema, wewe Mungu uko wapi? Moyo wangu ulisema, wewe Mungu haupo. Moyo wangu ulisema, Mungu umeniacha. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Uliponipitisha kwenye magumu, moyo wangu ulisema, wewe Mungu uko wapi? Moyo wangu ulisema, wewe Mungu haupo. Moyo wangu ulisema, Mungu umeniacha. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Nimeimba wimbo huu kukuomba rehema. Ee Mungu wangu, ninaomba rehema. Nimeimba wimbo huu kukuomba rehema. Unapopita kwenye magumu usilalamike, rudi mbele za Mungu, mwambie Mungu, ni nini nimefanya mbele zako, ninaomba unisamehe. Kwa sababu Mungu anasema hivi kwenye Isaya 43 mstari wa 25, anasema hivi, mimi ndimi nifutaye makosa yako na dhambi zako wala sitazikumbuka kamwe. Mwambie Mungu, ninaomba rehema nilipokosea, Kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye ndoa yako, mwambie Mungu, ninaomba rehema, ndipo Mungu atakusamehe. Tunaona tena kati 2 sura ya 7 mstari wa 14, Mungu yeye anasema, ingawa watu wangu walioitwa kwa jina langu na kujinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, yeye Mungu atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yako. Nchi yako ni nini sasa? Nchi yako inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni elimu, inaweza kuwa ni ndoa. Ndiyo Mungu ataiponya ukijinyenyekesha mbele zake. Tafuta uso wa Mungu na uziache njia zako mbaya, yeye Mungu atasikia na kukuponya.